Waswahili wanasema usitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Hiki ndicho kinachowakuta Young Africans kwa sasa hivi. E bwana, kabla sijakusogezea update zote na matukio, nikukumbushe tu hii ni Soka Max TV, sehemu pekee ambapo wewe utajipatia habari zote za burudani na michezo. Cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, usisahau ku turn on notification, yani uguse alama mbili za kengele hapo chini. Kisha baada ya hapo utakuwa mwanafamilia yetu na hutopitwa na habari kama hizi na exclusive news kama hii ya leo. Ikumbukwe kwamba Young Africans kuna ule wimbo pendwa unaotamba sana kutoka kwa msanii Harmonize unaenda kwa jina la Yanga hii utaifungaje? Wimbo huo bwana ulikuwa kama ukitumika sana baada ya Yanga kuweza kujichukulia ubingwa kwenye michezo mbalimbali kwenye ligi, lakini pia na kwenye michezo ambayo ilikuwa ikichezeka na Yanga inapokuwa ikiwapiga vizuri na kuchukua ushindi kwa kishindo, basi mashabiki hutumia wimbo huo kama faraja na kujifurahisha kwao. Sasa hivi imekuwa kinyume, wanakwambia Yanga hii unaifungaje? Ukimwambia shabiki wa Yanga sasa hivi anaona ni kama umempa kashfa na kijembe, kama umemkejeli hivi. Sasa mashabiki wa Simba imekuwa nafasi kubwa kwao kuweza kutumia wimbo huu kuweza kuwakejeli mashabiki wa klabu ya Young Africans. Msemaji wa timu ya Yanga ama Young Africans Ali Kamwe, yeye pia amesema bwana Harmonize ni kama ametuponza hivi sasa, kazi tunayo, na hivi ndivyo ambavyo ameweza kufunguka. Lakini yote kwa yote amedai michezo lazima ukubaliane na matokeo yote, kuna kufungwa, kuna kufunga, yani kuna kushindwa na kushinda, lakini pia kuna draw. Kwa hiyo hii kwake haimuumizi sana, kwani Young Africans ni timu kubwa na ilikuwa inafanya vizuri. Bahati mbaya ndogo ndogo kwenye michezo na kwenye maisha huwaga zipo, yeye haimfanyi akaumia na kuichukia Young Africans, licha ya kuwa baadhi ya watu wameanza kuleta lawama kwa wachezaji kama wakina Aziz Ki, lakini hawakumbuki kwamba Aziz Ki huyo huyo ndiye alikuwa akiwafurahisha. Lakini pia sasa hivi anapokosea sio kwamba anafanya makosa ama anapenda kukosea, lakini ndivyo game za michezo ya mipira zilivyo. Hivyo basi amewaomba radhi mashabiki wale wote ambao wameumia, lakini pia kwa wale wote ambao bado wameonekana kuumizwa na ule mchezo, basi wajue kwamba Yanga bado ipo na kikosi kinaendelea kukamilika zaidi.